Baada ya hapo.
Nataka nifanye kitu cha kumuumiza Tina kiasi kwamba akijiangalie hajioni hana kitu.
Halo? Niambie.
Tom kapokea simu ambayo imemshtua sana. Je, kapokea simu ya nani? Ni simu ya Kevin au ni simu ya Tina? Na ni jambo gani ambalo ameweza kuambiwa? Kumbuka ni wakati ambao wapo kwenye meza wakijadili mipango, pia wakiweza kuambizana juu ya kile ambacho kilichotokea. Hapo ndipo ambapo ni balaa sana. Na imani kubwa na hamu ya kuweza kujua ni kipi kitakachojili. Kitu cha msingi ni kwamba karibu na hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao huwa unatazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli. Lakini leo hii tutakuwa na wasaa mzuri wa kuweza kuzungumza mambo mengi kwa kina, hasa nikikufahamisha ni mipango ipi ambayo inaendelea kujiri. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno sasa, lakini pia endelea kudondosha hapo kwenye comment. Swali langu bado ni lile lile kwamba je, unaonaje uigizaji wa mama yake na Tina mpya? Je, anafiti au kuanzia episode iliyopita au hadi hivi sasa? Je, anaelekea elekea au vipi? Au unaonaje? Dondosha maoni yako hapo chini, usiogope. Kisha sehemu ya comment hii huwa tunaitumia kuanalyze ili kusudi kuweza kuwapa kitu bora zaidi ambacho kinakuwa ni kizuri. Dondosha maoni yako hapo chini uweze kudondosha maoni yako kutuambia kwamba je, unaonaje uigizaji wa mama yake na Tina baada ya kuweza kufanya maboresho, au kiujumla unaonaje tamthilia hii kwamba imepoa au ipo kawaida tu kama kawaida na inaendeleza moto wake. Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini wakati huu tuweze kutazama uchambuzi, hasa tukianzia mwanzoni, alafu mwisho wa siku nitakufahamisha ile ilikuwa ni simu ya nani na lipi na lipi na kipi kinachojiri. Lakini kumbuka hapa siku zote huwa tunatazama uchambuzi. Ukitaka kutazama full movie inapatikana kupitia channel ya Donda TV, lakini kupitia uchambuzi basi hapa ndio sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi. Basi nikualike tuweze kuanza uchambuzi mwanzo kabisa wa tamthilia hii, alafu nitakuwa nikikufahamisha updates juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri, lakini yote kwa yote yanayokwenda kutokea. Sasa tumeweza kuona mwanzoni kabisa ni kwamba ulikuwa ni Kevin wakati alipokuja, kumbe ndani alikuwa bwana Tom, na Tom kafanya makusudi kabisa ili kusudi nguo ziweze kuloana, na mipango yake ilikuwa ni kwamba baada ya nguo kuloana basi wazianike, basi wasubirie kwamba hadi kesho ndipo waweze kuondoka. Lakini kumbe Tina akaona kuna alternative nyingine, kwa sababu huyu Tom alikuwa hajui kama kuna nguo za Kevin. Lakini pia huu mpango umetokea tu mara tu baada ya kuona kashika glasi, alikuwa hana mpango wa kufanya hicho kitu, lakini baada ya kuona swala hilo basi akaona sio mbaya, basi akaona ni vyema hivyo. Lakini alichokuwa anakitaka ni kwamba kama huu mpango usingetiki, basi mpango mwingine ambao ulikuwa ni alternative ulikuwa ni wa kuongea na Tina hadi usiku uingie, giza lizame, ili kusudi akose nafasi ya kuweza kuondoka. Lakini imeweza kutokea hivyo. Lakini kumbuka wakati huo Kevin alikuwa amekuja na alikuwa amenasa zile sauti ambazo kidogo angeweza kumsikilizisha Tina, basi ingekuwa ni aibu kidogo kwa mama yake na ingeweza kuwa tofauti kabisa. Sasa wakati huo ni kwamba tumeweza kuona Kevin akikasirika na nini, ameweza kuondoka, lakini kama ulivyoona yani imekuwa ndo hivyo, yani mambo ni moto kweli kweli. Na katika hii scene au hii episode tumeweza kuzungumzia tu maisha ya Kevin na Tom na nini, hatujazungumzia maisha ya Maya ukiachana ile kwa Nelly ambapo walipoenda kujadiliana. Sasa Tina akachanganyikiwa. Sasa Tina kuna shida hapo, kwa nini anachanganyikiwa kwa sasa hivi? Kwamba kwa sasa hivi ana ujauzito na ukweli ni kwamba hajalala kabisa na mwanaume mwingine tofauti na Kevin. Kwa hivyo hii inaashiria moja kwa moja ni kwamba huo ujauzito ni wa Kevin. Sasa ataanzaje kuweza kumwambia? Cha kunoti ni kwamba wakati ule mama yake alipoingia ndani kuweza kumwambia kwamba mwenzio amekuja, aliweza kusema Kevin amekuja, kitu ambacho kilionyesha wazi kwamba alikuwa akimfikiria na kumwaza sana. Lakini mwisho wa siku iliyokuja kutokea ni kwamba mambo yamebadilika kabisa, yamekuwa mapya kabisa tofauti na ilivyokuwa, kwa sababu mama yake alimwambia Tom aweze kuingia mle ndani, kisha mambo yakabadilika. Wakati upo ndani mle ni kwamba Kevin naye kumbe alikuja kuweza kusuluhisha. Lakini Kevin ni kwamba hadi hapo alipofikia ni kwamba inaonekana wazi na dhahiri kwamba amekata tamaa rasmi sasa. Amekata tamaa kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi hataki kabisa kuweza kuendelea au kuona, yani kufanya kwa namna jinsi ambavyo kwa sasa hivi anavyoona. Kwa hivyo mipango yake kwa sasa ameamua aone aweze kuachana na Tina. Lakini wakati anaandaa mipango kuweza kuachana na Tina, ndipo ambapo atapata taarifa kuhusiana Na Tina kwamba ni mjamzito. Hapo ndipo mambo yatakapobadilika zaidi, japo tunazidi kuendelea na tunaendelea kuenjoy, lakini pia kuna vitu vingi sana vya kuweza kujifunza katika hii episode. Lakini kama nilivyokujuza hapa, tutazama uchambuzi tu, na kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikuombe ubonyeze subscribe. Sasa baada ya hapo ni kwamba kinachojiri baada ya pale iliyokuja kutokea ni kwamba Kevin aliweza kumweleza vile na kuweza kusema kwamba kwa sasa haoni kabisa, kwa sababu ni kama kathibitisha kwamba wale watu walikuwa wametoka kufanya mapenzi na namna jinsi ilivyokuwa. Kwa hivyo hapo kuna namna na yeye pia anaweza kawaza sana na kuona kwamba ashindwe kutatua vipi hiyo changamoto ambayo imetokea hapo na jinsi ya kuikabili huenda ikawa ni ngumu sana. Hii ni hatari zaidi, ni noma noma kinoma noma. Sasa issue nyingine ambayo ilikuwa inazidi pale kupamba moto ni pale ni sasa ni mwishoni kabisa ambao tumeweza kuona yupo Amina, alafu pia ukiachana na Amina pia yupo mwingine ambaye ni Tom, ambapo pale wapo kwenye mazungumzo na mazungumzo yao moja kwa moja alikuwa anahusu kilichojiri kule, kilichotokea. Kwa hivyo wakati wanajadiliana pale ni kwamba shida imekuja kutokea, ambapo kwa mara ya kwanza au mara nyingine ni kwamba ameweza kupokea Tom, ameweza kupokea simu. Simu ambayo aliyopokea ni taarifa mbaya za kushtua sana kuhusiana na Tina. Ni kwamba Tina kaamua kufanya maamuzi ambayo sio kabisa, kaamua kufanya vitu ambavyo sio kabisa. Sasa nikuombe ni unijuze hapo kwenye comment kwamba unahisi kafanya nini? Dondosha hapo kwenye maoni, lakini lengo langu ni kuweza kukupa zile insi, sipo hapa kuweza kukufahamisha kile ambacho kinachojiri ili kusudi kuweza kutuliza uhondo wa movie. Nikitaja itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo hapa kwa tunatazama uchambuzi, lakini pia tunajadili vitu vingi sana. Ningekusihi na ningekuomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, utuambie kwamba kwa upande wako unahisi hiyo simu moja kwa moja ni kwamba ni kipi kimejiri hasa kwa upande wa Tina kama nilivyokujuza. Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tukutane katika hatua inayofuata kusudi tuweze kuenjoy kabisa. Kumbuka hapa sisi huwa tunaweka uchambuzi, lakini movie husika huwa inapatikana kupitia chaneli ya Donta TV. Lakini sisi hapa Bongo Movie Network, ya kazi yetu sisi ni kuunganisha movie zote katika sehemu moja ili kusudi uweze kupata updates juu ya kile kinachoendelea, lakini pia kuweza kupata mwendelezo au kufahamu juu ya uchambuzi na hivyo na nini, kisha mambo yaweze kuwa sawa kabisa. Sina ziada, asante kuweza kuwa na mimi, tukutane mbele na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kabla sijakufahamisha ni klipu gani hiyo ambayo Kelvin amemletea mamake na Tina aweze kumsikilizisha, aidha huenda akabadilisha maamuzi, maana klipu hiyo ni ya mtu ambaye alisikilizwa, alirekodiwa akiwa anapanga njama na mipango yote kuweza kuhakikisha penzi la Kelvin na Tina linavunjika. Kama nilivyokuambia hapo awali, kabla sijakufahamisha juu ya kile kinachoendelea, basi nikuombe hapo chini karibu Hii ni Bongo Movie Network. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia na kuenjoy zaidi. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hii ni uchambuzi. Karibu katika tamthilia hii ambao ni uchambuzi, na hapa tunazungumzia mambo mengi kweli kweli, na pia nafasi kubwa ni kuwa ile ambayo nakufahamisha ni kipi kinachojiri. Sasa hapa kabla sijaendelea, kama nilivyokuahidi, sasa nataka kitu kimoja nikuulize kwamba taarifa iliweza kutoka kupitia moja kwa moja kwa Kelvin ambaye ndio CEO wa Dunda TV. Aliweza kutoa taarifa kwamba mama yake na Tina yule wa zamani ambaye tulikuwa tumemzoea kumuona alipata changamoto kidogo. Alipata ajali ya bodaboda kisha mguu wake kidogo haujakaa sawa. Kwa hivyo hapo kwenye comment pia unaweza kumtakia pole kwa kudondosha maoni yako hapo chini. Lakini pia tumeweza kupata mwigizaji mpya ambaye amechukua nafasi ya yule yule mama. Sasa nafasi ya yule mama imechukuliwa na huyo mama, lakini pia kama akirejea hali yake ikawa sawa yule mama yake na Tina halisia, basi huyo anaweza karejea. Sasa nipo tofauti, kuna watu walikuwa wanamchukia sana. Je, unaonaje uigizaji wake na huu wa huyu mama sasa hivi? Hem, kuwa mkweli, niambie kwenye comment kwamba unaonaje jinsi yule alivyokuwa anaigiza na huyu anavyoigiza. Yupi ambaye unaenjoy na kupata ladha husika, ladha murwa kabisa kuhusiana na kile ambacho kilichokuwa kinaendelea? Ni kipi ambacho unaweza kunijuza hapo? Nijuza hapo kwenye comment. Kitu cha msingi kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unaonyesha upendo wako hasa kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe. Basi huu ni uchambuzi moja kwa moja, na hapa tutakufahamisha vitu vingi sana. Kumbuka ni muda mrefu sana, na changamoto kubwa iliyokuwa imetokea ni kwamba hadi sababu ikawasababisha kwamba movie hii isiweze kurushwa ni kutokana na hali ya mgonjwa kule ambapo ilikuwa inatathminiwa kwamba angeweza kupona mapema, lakini hali ilibadilika kabisa. Kutokana na hilo basi mambo ni mapya. Wakati tunaanza, tumeanza mambo mapya kabisa. Kumbuka Kevin ameweza kupata kazi sehemu nyingine, na kama alivyoahidiwa atapigiwa simu. Kwa hivyo ameweza kuelekea kule na kuweza kufika pale kwa mara ya kwanza na kuweza kufanya kazi walau kidogo pale, japokuwa sasa kuna kitu ambacho hajui. Kumbuka ni mfanyakazi mpya, hajui kama yule bosi ndio huyu. Kwa hivyo hapo ndivyo ilivyo. Lakini mwisho wa siku yule bosi atajikuta anaingia kwenye mapenzi na huyu Kevin kutokana na namna alivyo. Lakini wakati huo pia itakuwa ni wakati ambao kwa upande wa kule nyumbani kwa Tina mambo yatakuwa ni moto kabisa. Kumbuka Tina amepata ujauzito, kitu kinachoashiria kwamba kwa sasa hali inakwenda kuwa nyingine kabisa ambapo atakubali. Lakini je, kwa huyu mama mpya mwigizaji ambaye amekuja, je, unahisi ataweza kumwashia moto kweli Kevin kwa namna jinsi tunavyomuona? Dondosha maoni yako hapo, kuwa mkweli, ongea ukweli kwamba wewe unaonaje kuhusiana na mama huyu mpya. Dondosha maoni yako hapo chini, alafu tunazidi kuyapitia kisha kuweza kuona namna gani ili kusudi kuweza kuleta kitu kilicho bora zaidi. Au unahisi ni bora wangeweza kumchukua yule mama? Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kufuatilia tamthilia ilikuwa inafahamika kama Ndoa Yangu, kuna yule mamake na Kevin yule wa kule ambaye alikuwa ni yule mwingine, ukiachana huyu ambaye alikuwa anatumia jina la Linda, yule mwingine yupi kati ya yule na huyu, yupi alikuwa na roho mbaya? Tujuza kwenye comment kitu msingi kama nilivyokujuza. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tuendelee na uchambuzi. Sasa kitu kingine ni kwamba Nelly kwa sasa anajaribu kumsikiliza Kevin. Kevin amekuwa akimshauri sana. Lakini moja ya kikao ambacho kilifanyika nyumbani kwa kina Maya tuliweza kuona ni kwamba pale walikuwa wanazungumza, lakini hasa kwa sasa hivi Pipi alikuwa anaumia sana, anaumia sana na kile kinachoendelea, hasa akiangalia jinsi ambavyo kwa sasa hivi penzi lilivyonoga na alivyosikia katika issue ya kuweza kuoana, hapo kidogo akili ilimchachamaa sana, akaanza kuwaza vitu vingi sana kwamba huenda akamkosa. Kumbuka sasa hivi amesha data kimapenzi huyo ambaye ni Pipi, amejikuta akiinzama kwenye mapenzi, lakini hakujua kama hili lingeweza kutokea. Alijua tu kwamba watakuwa wanafanya tu mambo yao, lakini mwisho wa siku hali inakuwa vizuri. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni kitu tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyo. Sasa nijuze hapo kwenye comment, lakini kitu cha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha tuweze kuzungumza mambo mengi. Sasa issue ni kwamba tuje kwenye point sasa ya muhimu sana ambao hapa nitakufahamisha sasa ni kipi kinachojiri. Kwanza kabisa kama nilivyokujuza, hakikisha wakati unaendelea kunisikiliza, dondosha maoni yako hapo chini, tuambie unaonaje uigizaji wa huyu mama mpya, mamake na Tina mpya. Sasa kuna kitu kipya hapo kwamba Tina sasa ni mjamzito na taarifa hizo Kevin bado hajazipata. Sasa kuna issue moja hapo ambayo Kevin amekuja kuileta, ni moja kati ya clip ambazo ziliweza kusikika hasa wakijadiliana Mipango na namna jinsi ilivyo, kwa sababu Kevin aliona sasa ni vyema bora aweze kumtafuta yule mfanyakazi yule aweze kuona utafanyaje, lakini pia ameweza kutumia watu wengine na nini kuweza kuhakikisha anapata baadhi ya sauti na video ambazo ataweza kuzitumia, hasa kwa sauti moja ya sauti ambayo ameleta ni pamoja na mipango ya yule ambaye alikuwa ni mipango ya Amina. Kwa hivyo kutokana na mipango hiyo basi atamuumbua moja kwa moja yule, na kisha ukweli utawekwa wazi na kuweza kufahamika kwamba mambo ni mapya. Lakini kazi kubwa ipo sasa hivi kwa Amina ambaye kwa sasa hajafahamu kama Tina ni mjamzito. Kitu ambacho kikifahamu basi inawezekana shida sana, mipango yake yote inawezekana imerudi nyuma nyuma tena sana na zaidi. Naamini kubwa unaendelea kuenjoy. Kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwenye comment hapo, tuambie kwamba je, unaonaje uigizaji wa huyu mama mpya? Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba huu ni uchambuzi na tumekuwa tukizungumza vitu vingi kweli kweli hapa. Dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia una nafasi ya kuweza kutushauri kuhusiana na kipindi hiki. Kumbuka kitu cha kunoti ni kwamba movie hii huwa inarushwa kupitia chaneli ya Dunda TV, lakini pia hapa huwa unapata nafasi ya kuweza kufanya uchambuzi tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini hapa ni sehemu ya uchambuzi tu. Hapa tunafanya uchambuzi, noti hicho kitu kwamba hapa ni uchambuzi tu, sehemu pekee ambapo unapata nafasi ya kuweza kutazama huku tukizungumzia mambo mengi pia na mada nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea. Kwa leo tuseme kwa machache tu, tupumzike kidogo, alafu kisha tutarejea kuweza kuona ni kipi kinachojiri, lengo zima ikiwa ni kuweza kupata burudani zaidi. Kabla sijakufahamisha ni klipu gani hiyo ambayo Kelvin amemletea mamake na Tina aweze kumsikilizisha, aidha huenda akabadilisha maamuzi, maana klipu hiyo ni ya mtu ambaye alisikilizwa, alirekodiwa akiwa anapanga njama na mipango yote kuweza kuhakikisha penzi la Kelvin na Tina linavunjika. Kama nilivyokuambia hapo awali, kabla sijakufahamisha juu ya kile kinachoendelea, basi nikuombe hapo chini. Karibu, hii ni Bongo Movie Network. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia na kuenjoy zaidi. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hii ni uchambuzi. Karibu katika tamthilia hii ambao ni uchambuzi, na hapa tunazungumzia mambo mengi kwelikweli, na pia nafasi kubwa ni kuwa ile ambayo nakufahamisha ni kipi kinachojiri. Sasa hapa kabla sijaendelea, kama nilivyokuahidi, sasa nataka kitu kimoja nikuulize kwamba taarifa iliweza kutoka kupitia moja kwa moja kwa Kelvin ambaye ndio CEO wa Dunda TV. Aliweza kutoa taarifa kwamba mama yake na Tina yule wa zamani ambaye tulikuwa tumemzoea kumuona alipata changamoto kidogo. Alipata ajali ya bodaboda kisha mguu wake kidogo haujakaa sawa. Kwa hivyo hapo kwenye comment pia unaweza kumtakia pole kwa kudondosha maoni yako hapo chini. Lakini pia tumeweza kupata mwigizaji mpya ambaye amechukua nafasi ya yule yule mama. Sasa nafasi ya yule mama imechukuliwa na huyo mama, lakini pia kama akirejea hali yake ikawa sawa yule mama yake na Tina halisia, basi huyo anaweza karejea. Sasa nipo tofauti, kuna watu walikuwa wanamchukia sana. Je, unaonaje uigizaji wake na huu wa huyu mama sasa hivi? Hem, kuwa mkweli, niambie kwenye comment kwamba unaonaje jinsi yule alivyokuwa anaigiza na huyu anavyoigiza. Yupi ambaye unaenjoy na kupata ladha husika, ladha murwa kabisa kuhusiana na kile ambacho kilichokuwa kinaendelea? Ni kipi ambacho unaweza kunijuza hapo? Nijuza hapo kwenye comment. Kitu cha msingi kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unaonyesha upendo wako hasa kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe. Basi huu ni uchambuzi moja kwa moja, na hapa tutakufahamisha vitu vingi sana. Kumbuka ni muda mrefu sana, na changamoto kubwa iliyokuwa imetokea ni kwamba hadi sababu ikawasababisha kwamba movie hii isiweze kurushwa ni kutokana na hali ya mgonjwa kule, ambapo ilikuwa inatathminiwa kwamba angeweza kupona mapema, lakini hali ilibadilika kabisa. Kutokana na hilo basi mambo ni mapya. Wakati tunaanza, tumeanza mambo mapya kabisa. Kumbuka Kevin ameweza kupata kazi sehemu nyingine, na kama alivyoahidiwa atapigiwa simu. Kwa hivyo ameweza kuelekea kule na kuweza kufika pale kwa mara ya kwanza na kuweza kufanya kazi walau kidogo pale, japokuwa sasa kuna kitu ambacho hajui. Kumbuka ni mfanyakazi mpya, hajui kama yule bosi ndio huyu. Kwa hivyo hapo ndivyo ilivyo, lakini mwisho wa siku yule bosi atajikuta anaingia kwenye mapenzi na huyu Kevin kutokana na namna alivyo. Lakini wakati huo pia itakuwa ni wakati ambao kwa upande wa kule nyumbani kwa Tina mambo yatakuwa ni moto kabisa. Kumbuka Tina amepata ujauzito, kitu kinachoashiria kwamba kwa sasa hali inakwenda kuwa nyingine kabisa, ambapo atakubali. Lakini je, kwa huyu mama mpya mwigizaji ambaye amekuja, je, unahisi ataweza kumwashia moto kweli Kevin kwa namna jinsi tunavyomuona? Dondosha maoni yako hapo, kuwa mkweli, ongea ukweli kwamba wewe unaonaje kuhusiana na mama huyu mpya. Dondosha maoni yako hapo chini, alafu Tunazidi kuyapitia kisha kuweza kuona namna gani ili kusudi kuweza kuleta kitu kilicho bora zaidi, au unahisi ni bora wangeweza kumchukua yule mama? Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kufuatilia tamthilia iliyokuwa inafahamika kama Ndoa Yangu, kuna yule mamake na Kevin yule wa kule ambaye alikuwa ni yule mwingine, ukiachana huyu ambaye alikuwa anatumia jina la Linda, yule mwingine yupi kati ya yule na huyu, yupi alikuwa na roho mbaya? Juza kwenye comment kitu msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tuendelee na uchambuzi.